Maelfu ya watu wamelazimika kuondoka makwao kutokana na mafuriko kaunti ya Garissa na kaunti jirani ya Tana River baada ya mto Tana kuvunja kingo zake na kusababisha athari kubwa kwa mali na biashara. Barabara kuu inayounganisha Garissa na Nairobi pia imekatizwa na huenda pia hali itazidi kudorora. Wakazi sasa wanaomba serikali kuu kushughulikia swala hili kwa haraka iwezekanavyo. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza kwa kina.
Tana River ni baadhi ya maeneo ambayo yameathirika zaidi na mafuriko, mamia ya watu wakijipanga kutengeneza makazi ya muda kando ya barabara. Wakazi wa Garissa na eneo la kaskazini mashariki kwa ujumla sasa wanakabiliana na mustakabali usio na uhakika baada ya KeNHA kufunga barabara ya Nairobi Garissa na ile ya Mombasa Garissa kwa uendeshaji wa magari siku 4 zilizopita baada ya sehemu tatu za barabara hiyo kusombwa na mafuriko.
Tangu juzi nilikuwa naenda safari, nikarudishwa na maji, halafu nikakuja tena jana, sikuweza kupita njia, sasa tena imeenda kabisa. Hii ndiye ile barabara, hii ndiye koo ya Garissa, na si Garissa peke yake, ni koo ya Tana River na pande yote ya North Eastern, na sasa imekatika, imeisha kabisa. So tunaomba serikali tafadhali watuangalie, kwa vile saa hii pengine kuna chakula kidogo, lakini sasa kama itaenda hivyo wiki moja itakuwa Garissa yote, Tana River, Wajir, itakuwa sasa ni kuletewa chakula na ndege.
Kwa mtazamo ya juu, nyumba kadhaa zimesombwa na maji, ishara tosha ya athari ya mafuriko, hali ambayo imehatarisha wenyeji kwa njia kubwa, kwani wengi hawawezi hata kurejea makwao kwa sasa baada ya mafuriko kuwazidishia nguvu.
Watu wameathirika, watoto na wamama, kwa sababu saa hii ugonjwa imekuwa mingi. Saa hii kuna waterborne diseases, hatuna madawa, hatuna chakula. Shida ya saa hii, mvua inaendelea kunyesha, mifugo zimeenda, kama ni ng'ombe ama mbuzi zimeenda.
Tafadhali show us the energy that the government has. Serikali ionyeshe iko na uwezo ya kufanya kazi. Hatufai kuwa watu ni kama wamefungwa jela. Sasa mtu hawezi pata pande hii kuja pande nyingine. Si haki. Si haki. Let the national government do what is supposed to do. Walete malori hapa, hata kama saa hii hatungekuwa na mara mama mchanga. Hapo wangekuja wamwage hata kama ni hardcore. Wangemwaga hardcore na boulders, at least raia apite na mguu afike pande ile nyingine asaidike. The same way vile imekatika pale Visual Way Bridge.
Kaunti ya Wajir na Mandera hazijapata mafuta tangu Jumamosi, na kaunti ya Garissa pia imeathiriwa na hali hiyo, suala ambalo wenyeji wanasema linahatarisha maisha yao na hata ya baadhi ya hospitali. Kadhalika, gharama ya usafiri imeongezeka marudufu kutokana na ukosefu wa mafuta ya petroli. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.